Ambaye anasikia ndani yake kuna mwasho wa kusema jambo mbele za Bwana na mbele za wapendwa wa Mungu, basi nafasi hii ni yake, aweze kuwa na nafasi hiyo ya kusimama ili aweze kushuhudia. Kunaye? Karibu dada.
Bwana asifiwe. Nawasalimu wapendwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu amenilinda, amenihifadhi katika juma zima mpaka tena nimeweza kufika tena siku ya leo nikiwa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikigonjeka katika hili juma lote, lakini nashukuru Mungu ameniwezesha, nimeweza kuingia katika nyumba yake nikiwa niko katika hali nzuri, siko taabani sana. Bwana asifiwe. Ni hayo, mbarikiwe.
Amen. Bwana asifiwe. Kunaye mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Majina ni Zipora Kariuki, nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Niko hapa kuomba salamu. Jumapili hatutakuwa pamoja na nyinyi. Nitakuwa nimesafiri kidogo, nitarudi kwangu kwa bwanangu, so nilikuwa naomba salamu nikifika kule niwapatie. Amen, nashukuru.
Bwana asifiwe. Naona hakuna mwingine ambao nimefungia. Bwana wetu asifiwe. Kuna mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa. Nimeamka mahali hapa kumtukuza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe, ambaye amenipatia uzima. Nimeamka nikiwa salama na mtukuza huyu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Zaidi yote ni kwa sababu ameniokoa na kuniweka katika mpango wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakika nimemuona akiwa upande wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ilikuwa ni siku ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja nikachukuliwa na kijana wangu akaniambia vile kulivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nataka kusema ya kwamba Mungu anaweza kutia watu nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa sababu wakati aliniambia bibi yake ni mgonjwa na yuko mahali pale hospitalini, nilichelewa kufika, lakini wakati nilifika sikumaliza kama dakika 15 na yule bibi akaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Kabla kuna kitu nilikuwa nahimizwa moyoni mwangu. Niwe nikimwambia yule kijana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo Mungu alikuwa anaongea na mimi. Alikuwa ananitia nguvu hata kama itakuwa vipi, niwe na jambo la kumwambia yule kijana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kama ni kijana wangu. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nikinena yale maneno kwa yule kijana ya kumtia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na dakika hazikuhesabika tu, nikasikia moyo wangu jina la Bwana libarikiwe. Nikasikia siwezi kustahimili kukaa pale tena. Haleluya. Nikasikia lazima niingie ndani hata kama nimekatazwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua jukumu nikaenda ndani. Mwathani agocwo. Safari ya kwanza walinizuia kuingia. Lakini wakati nilichukua hatua, wakati nilisikia hiyo roho yangu imekatika mara moja. Nikatoka mahali pale nikaingia pale ndani hospitali mahali msichana alikuwa amelala. Bwana Yesu asifiwe. Na kufika tu nikakuta amekata roho. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nikimwambia bado Mungu nahitaji uwe pamoja nami. Haleluya. Na nikapata nguvu nikatoka na nikaanza kunena na wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Nikashindwa nitamwambia mtoto wangu vipi kwa sababu baba yake hayuko karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe Mungu ana maneno makubwa anaweza kukupatia kwa sababu ya muhitaji.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni vizuri kutembea na Mungu kila wakati. Wakati kumekuwa kugumu sana, tembea na Yesu. Ni kwa sababu Mungu ana maneno ya ufariji ambayo anaachilia ndani ya mioyo yetu ili tuweze kufariji ambao wana uhitaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikamchuma aende akatembezwa na dadangu, yaani namficha ficha. Nikamwambia Mungu, nataka uniambie nitasema nini, kwa sababu huyu kijana naogopa ataniambia nini. Wakati nikirudi na yeye nikamsikia pana, lazima niombe. Nikasimama mahali nikaomba, nikaomba, nikawaambia wasimame. Nikawaambia unajua mahali wakati mwingine tunahitaji Mungu, lakini bado nimemficha kijana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Nikasikia sasa ni wakati wangu wa kuitisha nguvu kutoka mbinguni ili niweze kumwambia kijana ukweli wa mambo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikamuita Baba wa mbinguni anipatie maneno na anipatie nguvu za kuweza kunena na yule kijana wangu. Haleluya. Ninamshukuru Mungu asubuhi ya siku ya leo. Ninamshukuru Mungu asubuhi ya siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Akanipa maneno ya kufariji kijana yule. Mwathani agocwo. Haleluya.
Amen.
Mungu ni wa wakati ambao unaomhitaji. Wakati wa ugumu wako Mungu bado yupo. Wakati una furaha nyingi bado Mungu yupo. Ni wakati mzuri wa kuita Mungu kila wakati, uwe utembee pamoja na Mungu. Ni kwa sababu hakuna wakati atakuacha. Atatembea na wewe wakati wa ugumu wako, atatembea na wewe wakati umefuraha nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tusiwe na wakati wa kumuomba Mungu. Yaani eti ni wakati huu unafaa kumuomba Mungu. Yaani wakati mgumu tu ndio unafaa kumuomba Mungu. Ni wakati wako wa kumuitia, kulitia jina la Bwana wakati wowote. Na Bwana Yesu atukuzwe sana. Tuko katika hali ile, endelee kutuombea na Bwana atawabariki.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe wapendwa. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Kwa jina na
Hebu nitakukata kidogo. Bwana asifiwe sana. Tutafupisha fupisha kiasi ili tuweze kuokoa muda na Mungu atatubariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Kwa jina naitwa Muthoni, Muthoni wa Mrefu. Zaidi yote nimeokoka, nimemuona Yesu akiwa kimbilio. Hata nimemuona Yesu akiwa kimbilio ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni shukrani narudisha kwa Mungu kwa mambo makuu ametenda katika nyumba yangu. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa naombea kijana wangu Maina na bibi yake akiwa mjamzito. Bwana asifiwe. Bwana, nashukuru Bwana kwa sababu hiyo mama bibi ya kijana yangu alikuja hapa na Mungu akamsaidia na akapata mtoto. Bwana asifiwe. Hiyo ni shukrani nyingi namrudishia Mungu kwa sababu si kawaida. Bwana asifiwe. Alipata kijana na nikarudishiwa bwana yangu. Bwana asifiwe. Hiyo ni sifa na shukrani namrudisha kwa sababu ya mambo makuu ametenda. Bwana asifiwe. Wameniambia walienda kazi ni Mombasa, wamerudi kwa sababu ya kazi, hawangekaa manake ni ruhusa tu walikuwa wameomba ya wiki 2. Bwana asifiwe. Lakini najua atarudi tena, nitawaitia chai turukarukishe mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni haya tu na Bwana wabariki.
Amen. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Huyu hatufungii.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana.
Kwa majina ni Alice Wanjiru.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya kutuwezesha kumaliza kazi ambayo ilikuwa mbele yetu. Tunashukuru Mungu kwa sababu sio kwa nguvu zetu, iligharimu mkono wa Mungu kumaliza ile kazi tulikuwa nayo mbele yetu na tukaimaliza vizuri. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa ajili ya Mungu. Ninashukuru sana kwa sababu hata ya kunitoa hapa town akanipeleka na huko, sijui kama kunaitagwa Rekiam. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko Rekiam nimemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambia Mungu tutatoka hapa tukiwa na Mungu na pia apelekane na sisi huko Rekiam, na kwa hakika tumemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa kurudisha shukurani kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Huyu msichana ni mtoto wa ni bibi ya kijana wangu.
Na alipokuja hapa alikuwa na shida nyingi sana alipokuwa Mombasa, na kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu nimeona mkono wa Mungu, nimeona amekuwa mtu mzima. Yale yote alikuwa naye hana, alikuwa hawezi kufanya kitu, alitumwa hapa, alikuwa amepewa bed rest ya miezi 6. Alikuwa hawezi kuosha vyombo, kuinama, yani hawezi kazi yoyote. Lakini kupitia kuja hapa kanisani akaonana na mtumishi wa Mungu, alimuombea siku moja, na kutoka siku hiyo hakuna kazi hafanyi. Anafagia,